Mnaweza kuwa na katiba nzuri, kama utashi wa kisiasa haupo, forget.
Yeah, absolutely.
Eh? Na nikawapa mifano hapa hapo ya wazi, bahati mbaya wengine wanaogopa kusema. Katiba hii tulikuwa nayo mwaka 2010 na ngapi ile, wakati mikutano ya vyama vya siasa inafungwa. Si katiba ilikuwa hii? Si ilifungwa? Imefanyaje? Si tukakaa miaka 6? Hamna kitu, ndio. Tukabaki tu tunalalamika pembeni, jamani, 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 jamani. Rais Samia amekuja juzi, amebadilisha katiba, si ni ile ile?
Ni ile ile, yeah.
Sheria si zile zile?
Yes.
Hakuna sheria iliyobadilika, hakuna katiba iliyobadilishwa, lakini vyama vya siasa viko mtaani leo. So it's not about having the legal framework in itself basi ikatosha. No. Political will, utashi wa kisiasa ni jambo la msingi sana, na nadhani hili ndio jambo kubwa sana ambalo Rais Samia atakumbukwa kwalo. Ana utashi wa kisiasa. Ndio maana it's just neno lake tunendeni, si basi. Lakini kwa neno jingine pia waliambiwa msiende, na ikaishia hapo.
Ikaishia hapo.
So kuwa na nikawatania nikamwambia, if you go to hizi nchi za Afrika Magharibi wapi, kwa unafikiri katiba hawana?
Wanazo.
Wanazo. Lakini anaamka jamaa amepiga nyota zake, anaingia mtaani anasema kuanzia leo katiba na isigina. Mnabaki na katiba yako nyumbani kwako, chumbani kwako. Inakusaidia nini?
Haikusaidii.
So I think ni vizuri tuka encourage political will ikaendelea na tuonyeshe kwamba this is the way to go, kwa sababu nao wanaofanya ni binadamu. Ukimtia moyo kwa kufanya jema, ataendelea kufanya jema. Let's go that way. Kwa hiyo nimekuja kuambia tokeni kwenye ubaridi, fanyeni kazi yenu. Maswali mawili kama yapo, afu mniruhusu.
Kuna swali moja chuo uliza la wakuu wa mikoa. Ile la wakuu wa mikoa. Ah, nataka chua yake ilikuja kwa ajili yake.
Karibu.
Kuna shida ya ushirikiano baadhi ya huu.